Kila siku visa vya saratani huripotiwa, na sio tu aina moja ya saratani, bali aina mbalimbali za saratani zinazowakandamiza wagonjwa.
Ile ya kwanza ilikuwa cervical, alafu venye ilirudi ikakuja pelvic, sababu ilijulikananga 2015, alafu ikakuja ikapona, alafu tena ikarudi. Sasa ndio niko stage 4 ya cancer.
Wengi wa wagonjwa hukosa kujua wanachougua, huku wengine wakipata vipimo visivyo sahihi.
Nilipata lump dogo kwa breast, on my left breast, ilikuwa kidogo sana. Ile wakati nilienda hospitali, walienda wakasema, nikaenda nikafanyiwa ultrasound, wakasema si kitu kubwa, nigojee 6 months. After 6 months nikarudi pale, nikaenda nikafanyiwa biopsy. Biopsy ikasema hakuna kitu imeonekana. So I had to relax na nikakaa. Afterwards nikaona ile kitu imeanza, ile lump imeanza kuwa kubwa, na ndio nirudi hospitali. Wakaniambia hiyo ni fikira yangu, niache kufikiria hivyo, but nilikuwa na uoga, so nilibadilisha hospitali, na wakati nilibadilisha hospitali ndio ilienda ikapatikana niko na kansa na imefika stage 3B, na ndio sasa nilianza matibabu.
Kunao wanaoishi na saratani na kukumbwa na unyanyapaa kutoka kwa jamii kwa sababu moja au nyingine.
Mimi nilikuwa naishi kwa nyumba moja hapa Kariobangi na nikafukuzwa kwa sababu ya kunuka juu ya harufu mbaya. Na kwa sasa niko na side effect nyingi, hata zingine ni aibu kuzisema kwa kamera, na zile ambazo singependa watu wengine wapitie.
Japo hakuna sababu zinazofahamika za saratani, wataalamu wanasema kuwa watu wa umri kati ya miaka 20 hadi 60 wapo hatarini kupata saratani, bila kusahau mambo mengine kama vile hali ya maisha ya mtu.
Our lifestyle, smoking, taking alcohol, physical inactivity, genetic predisposition, and many more other factors can cause cancer.
Matukio haya yamewapelekea wagonjwa wa saratani waliopona na wataalam kuungana ili kutoa hamasa kuhusu umuhimu wa uchunguzi wa mapema na haja ya serikali na wadau wa afya kuingilia kati.
Like a place here, Kariobangi Health Center, I'm sure we don't have a chemo center. I'm sure we can't get chemotherapy here, we can't get radiotherapy, even doing the CT scans, doing the x-ray, so that you can know how the people are is not even available. So the government should avail these services, make it more available.
As the way government fights for TB treatment, for HIV treatment, these cancer warriors or the ones suffer, these cancer victims are also appealing to the government if the cost of treatment for cancer can be reduced. In what way? I wouldn't know.
Hivi karibuni Wizara ya Afya ilizindua mpango wa kitaifa wa kudhibiti saratani wa mwaka 2023 hadi 2027 ili kuongoza nchi kuhusu namna za kudhibiti makali ya saratani na kuwalinda wagonjwa, haswa ikizingatiwa kuwa matibabu ya saratani ni ghali.
Financing the treatment through NHIF is done very well. We want to encourage the government, we want to encourage NHIF to ensure that cancer packages are properly done and cancer treatment is properly paid for, because unlike other ailments where people can get medical cover from other insurance companies, it is very unlikely that you'll get a private insurer willing to pay for the cost of cancer treatment. So that way, then NHIF becomes like the only solution that cancer patients will have for treatment.
Kwa waliopona na hata wale ambao bado wanaendelea na matibabu, wana matumaini kuwa saratani sio mwisho wa maisha, na kwa kupata uchunguzi wa mapema na matibabu sahihi, mgonjwa anaweza kuendelea na maisha kama kawaida.
Kwa stage 4 na ninatembea na Mungu wako. So si kusema ati juu umeambiwa uko na kansa ndio mwisho wako. Unaona, sasa hiyo tu jina kansa mimi naichukulianga tu ni kama jina venye tu naitwa Karo. So mtu akisikia uko na kansa usirudi chini ama uanze kujidhoofisha ati sijui nini nitakufa. Mungu wako na kansa inapona. Ya, na ndio niko hapa kama testimony.
Robi Omondi, K24.